Tena vile.
Me Nzambe moko aningisaki lisusu.
Amene.
Amen.
Gisa alitingiza Abrahamu, alimupatia Abrahamu mtoto tu imoya
Ndenge aningisaki Abalayama, apesaki Abrahama mwana moko na bopaka.
na kizee. Sara anazala na kizee,
Sara abotaki na bopaka.
lakini anamwambia ule ule tu.
Me ngonga wana abaki o wana wana kaka.
Amene, ule ule tu.
Amene. O wana kaka.
Mungu anapasha kukubariki
Nzambe akoki apambola yo,
na yeye peke atakutingiza.
me ye moko mpe akoningisa yo.
Angalia imani yako sasa inasimamia.
Tala kondima nde esika etelemi.
Eske imani yako itasimama imara?
Eske kondima nde etelemi makasi?
Hautatupa imani yako, hautatingizika, hautamtukana Mungu.
Okobwaka kondima na yo te, okoningana te, okofinga Nzambe te.
Lakini mke ule hakusema kitu,
Me mwasi wana alobaki eloko moko te.
na alitoka na mtu wa kazi anaenda mpaka karibu mtumishi wa Mungu.
Abimaki na moto ya mosala, akendaki ti epai mosali na Nzambe mpo na ngonga.
Wakati mtumishi wa Mungu anamwona yuko nakuya,
Ngonga mosali Nzambe amonaki mwasi wana aza koya, ayebisi Gehazi,
anamwambia Gehazi, ule mke mwenyewe anatupokeaka kule kusuneme kuna kuya,
alobaki mwasi oyo ayambaka biso na mboka na Suneme, ye wana azoya.
shuka mbio kwenda kumuuliza ni nini.
Kende mbangu, kende kotuna soki eza nini.
Na ule Gehazi akashuka, anamwambia madame ni nini?
Na o wana Gehazi akitaki, alobi madame eza nini?
Anamwelezea wazi.
Ayebisaki ye polele.
Yeye vile akaenda mwambia mtumishi wa Mungu.
Ye mpe akende koyebisa mosali na Nzambe.
Mtumishi wa Mungu anamwambia kamata ile fimbo
Mosali na Nzambe ayebisaki ezwa fimbo oyo, bokende na Gehazi, akende atia likolo ya mwana, mwana alamuka.
muende na Gehazi aende atie juu ya mtoto alamuke. Asema hata kidogo, weye peke yako tu.
Alobi te boye te, alobi yo moko kaka.
Amene.
Amene.
Anareklame mtumishi wa Mungu, weye peke tu.
Areklamaki mosali na Nzambe, alobi yo moko kaka.
Na mtumishi wa Mungu alitii.
Mosali na Nzambe mpe andimaki, bakendeki, amati mpe likolo ya ngomba na chambre kuna,
Balienda akapanda kushambre yote yake na akamwombea mtoto.